Mama Dangote na Zuchu paka na panya. Kwanza katika birthday, sikiliza, nakupa sasa, nakupa sasa.
Kwa nini imekuwa paka na panya? Nataka nijue hapo.
Waswahili na waiteni hapa baada ya Zuhura Zuchu kuachana na Diamond Platnumz. Mambo yamekuwa ni mengi sana huko mitandaoni. Je, wameachana kweli ama ni story story tu kama tulizozizoea Msidula?
Mimi nakataa Zuhura Osman Sudi, maana lazima nikutajie mpaka majina yake asilia.
Zuhura Osman Sudi.
Osman Sudi Mzanzibari mwenye kusumbua katika tasnia hii ya Bongo Flava.
Mashallah. Naam.
Zanzibari mpaka Dar es Salaam. Kikawaida hiyo drama zao ni kawaida. Mimi huenda nikahisi labda kuna jambo lolote hapa kati. Kama sio kuna nyimbo basi kuna jambo lolote kubwa ambalo linakuja kutokea. Sisi tutege macho yetu na masikio kwa ajili ya kulisubiria hilo jambo, lakini kuniambia yeye ameachana na Diamond si kitu rahisi kama unavyofikiria wewe. Hiyo ni issue kubwa sana kuliko unavyojua wewe. Sijui wewe unaliongeleaje ndugu yangu.
Bwana mimi MC Dula, mimi hapo kidogo nimepishana na wewe.
Naam. Kwa nini unapishana na mimi?
Zuchu ameachana na Diamond. Nataka nikwambie sasa kwa nini.
Nataka
Unajua kulikuwa na birthday party hapa ya Mama Dangote.
ndio. Ndio.
Mama Dangote na Zuhura
Hii birthday party ya miaka 49 na 49 sio 59.
59 ya Mama Dangote.
Namshusha. Sio mbaya. Utaniwia radhi Mama Dangote.
Usimshushe, usimshushe.
Miaka 59 twende.
Na kapata mume, tutakwenda.
Sio mbaya.
Kashaolewa tayari.
Kashaolewa.
Kaolewa. Hiyo tutafika. Si tuko kwa Zuchu.
Maana kwenye kuolewa kuna jambo, kaolewa na Uncle Shamte.
So, Shamte katoka wapi? Shamte wapi? Kaolewa na mjomba wake nani wa Midimpos?
Nataka kuweka sawa, kuna mtu ambaye bado anahisi yule yuko bado na Uncle Shamte.
Hapana, tutakwenda huko. Si tuko na Zuchu.
Twende. Sasa sio mbaya. Twende kwa Zuhura, maana mada juu ya mada. Si unajua sisi si Waswahili?
Mada ndio.
Na sisi hatukosi namna. Twende ndugu yangu Jimmy.
Bana, Mama Dangote anavyosemekana na Zuchu ni paka na panya.
Ndo unataka kunipeleka kule nani atamfunga paka kengele?
Kule. Umeona bana?
Ndio.
Mama Dangote na Zuchu paka na panya. Kwanza katika birthday, sikiliza, nakupa sasa, nakupa sasa.
Kwa nini imekuwa paka na panya? Nataka nijue hapo.
Katika birthday ile Mama Dangote hakuwa, I mean, Zuchu hakuhudhuria.
Ndio.
Ikaulizwa swali, Zuhura yuko wapi? Ikajibiwa kwamba Zuhura mjamzito yuko nyumbani.
Wacha bwana.
Sasa Zuhura mjamzito juzi tu tumetoka kumuona, inakuwaje ameshindwa kwenda kwenye birthday ya mkwewe?
Ya mkwewe mzaa chema.
Mara ghafla tunapata taarifa nzito, kaandika ujumbe mzito akasema, bwana mimi hapa nimevumilia sijui nini na nini, kushne mimi na Diamond basi, sio Mrs Nasib tena.
Ndio. Kwa hiyo huo ujumbe kauthibitisha mwenyewe Zuchu.
Mwenyewe kauandika, kauandika mwenyewe kwenye mitandao yake ya kijamii kwamba yeye jamani ndoa tena basi. Umeona bana?
Hana haja na hiyo ndoa.
Kwa hiyo kutokana na kitendo cha yeye kutokwenda katika ile shughuli, unaona kabisa kwamba kuna disconnection pale, kwamba hakuna mahusiano tena pale.
Ndio.
Lakini kuna kitu kingine tunafahamu, Zuchu ana uhasama na Alia.
Alia, ndio.
Yule mtangazaji Alia ambaye ilikuwa inasemekana za chini chini kwamba aliwahi kutembea na Diamond.
Ndio. Kuna tetesi tetesi, fukunyu fukunyu. Ndio.
Na Alia siku hiyo pale yeye ndo alikuwa mwenyekiti wa kamati.
Kabisa.
Kamati ya nini? Kamati ya birthday ya Mama Dangote. Na Alia ndio kipenzi cha Mama Dangote.
Wana hatari. Ndio.
Sasa wewe hapo unaona kuna nini? Kuna nini tena? Kuna nini tena?
Ndio maana nimekwambia Jimmy, hapo kuna jambo, kwa sababu sisi kawaida Waswahili katika jambo tunatengenezea jambo.
Ndio.
Kwa nini Alia akae kwa si mama Dangote kutokujua kama mwanae anatoka na Alia? Si kawaida, lazima atakuwa iko kitu anajua. Kwa hiyo ukitaka, ndio maana mimi napishana naye nakwambia kuna jambo linatengenezwa. Kwa nini awe mwenyekiti wa kamati Alia? Kwa nini asiwe Esma Platnumz? Kwa nini awe Alia? Ndio maana nikakwambia mimi napingana na wewe Jimmy, kuna jambo linatengenezwa, aidha limepikwa tayari au hilo jambo litafuatia. Yaani kuna
Kwa hiyo MC Dula unataka kusema kwamba kitendo cha Alia kuwa mwenyekiti pale, kwamba watu wataanza kuleta nani ufukunyuku kwamba bwana inakuwaje hawa watu maana hawa watu wapatani.
ndio. Kuwa mwenyekiti kuna jambo fukunyu fukunyu. Kwa nini awe Alia? Kwa sababu mama Dangote ni paka na panya na Zuhura.
Ndio.
Alafu Alia leo kama mwenyekiti wa kamati. Hebu rudia tena cha mama Dangote.
Na Alia kumbuka naye kipenzi Alia kipenzi cha Madangote. Zuhura paka na panya na Mama Dangote.
Unafikiri?
Alafu hapo kulikuwa na za chini chini kwamba Diamond ambaye ni mume wa Zuchu alikuwa na mahusiano na Alia.
Ndio. Ndio. Ndio maana kuna usemi wa Kiswahili wanasema mnapogombana usimwambie utaona kwa sababu anayekuja kufanya lile jambo Sio yule ambaye anayesema utaona, kuna mtu yuko pembeni.
Yuko pembeni.
Kwa hiyo ndio maana nakurudia wewe, kuna jambo lipo ambalo tulisubiri. Aidha movie au wana kitu chao kikubwa wanataka kukizindua au wanataka watuonyeshe, au Zuhura ana jambo lolote kama sio Diamond.
Ndio. Nimeona clip ya Kerima Stories jioni ya leo akisema kwamba kiukweli yeye amefurahia swala la Zuchu kuachana na Diamond kwa sababu Zuchu amekuwa kama mtumwa katika penzi la Diamond.
Ndio. Ndio. Kuachana na Diamond. Ndio. Ndio.
Umeelewa bwana? Na mimi binafsi kwa jinsi ambavyo ninavyoona inawezekana kweli kwamba wameachana kwa sababu Zuchu inaonekana kama vile ni mtumwa, kama vile ambavyo inavyosemekana, kama watu wanavyosema kwamba yeye katika penzi hilo anaonekana yeye ni wa kuumizwa, wa kuteswa, kwamba yani yuko obedient, yani kwamba ni mtiifu sana kupita kiasi katika ndoa yake. Hiyo imemuumiza, kama yuko kwenye gereza, yani watu wanasema kwamba kama yuko kwenye gereza la mapenzi.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hivyo ni bora ajinasue, na watu wanasema kwamba inawezekana kwamba ni sawa sasa hivi, sasa hii kweli hii kajinasua. Ndio maana nakwambiaje, raundi hii hapa Zuchu kaamua kweli kweli.
Nani ambaye anayethibitisha katika mapenzi mtu anakuwa mtumwa?
Umeona?
Nani ambaye alichosomea iko kitu au anajua sasa huyu katika lile penzi lake mtumwa? Mwenye mapenzi mwenyewe akishaona kama mimi katika hili penzi sipo, sitakiwi, mwenyewe atafanya maamuzi. Kwa sababu kila mtu katika mapenzi yake ana staili yake.
Do.
Wengine paka watukanane, wengine paka wapigane, wengine kutesana ndio sehemu ya mapenzi yao. Kwa hiyo unaponiambia yeye ni mtumwa, yeye mwenyewe ana vitu vyake, huyo anayemuita mwenzie mtumwa, yeye mwenyewe ana utumwa wake, kuna watu wanamuona.
Ndio.
Kwa hiyo kuniambia Zuchu na Diamond kwa utumwa, wote wamekuwa watumwa katika mapenzi yao, wenyewe wamezama katika dimbwi lao. Kwa hiyo narudi pale pale, mimi msimamo wangu kusema Diamond kaachana na Zuchu, mimi nipige kidogo kidogo hapa mpaka nizimie na kukatalia kabisa.
Hawajaachana.
Wale hawajaachana, kuna jambo.
MC Dula, unaweza kumshauri nini leo Zuhura? Kwamba leo ukikutana Zuhura umwambie bwana Zuhura, bwana mimi nakushauri hivi. Wewe unamshauri nini labda katika maisha yake ya ndoa, labda kama wameachana ama hawajaachana sijui. Wewe kama wewe ukikutana naye leo.
Mimi kama mimi nikimuona Zuhura, ndugu yangu Zuhura Osman Sudi, mimi nakushauri simamia unachokiamini, kwa sababu wasemaji ni wengi, lakini kila mtu anapitia maumivu yake na kila mtu anajua mapenzi yake, kwa sababu mimi siwezi kuyatranslate mapenzi yako wewe au yeye atranslate mapenzi yangu mimi, kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu kila mtu anajua haza zake anazozipitia. Wewe mwenyewe katika mahusiano yako, ni mimi nikuulize hapa, unaweza kunidadavulia katika mambo na shemeji, unapitia jambo gani?
Yako mambo mengi sana katika mapenzi.
Unaweza kunielezea hapa?
Mapenzi bwana hayasemeki, hayaambiliki. Wala huwezi ukasema mapenzi uyasemee yakapata define ya kutosha kuelezeka kwa kipindi kifupi.
Tena hapo ndo maana kuna kauli nyingi sana tata. Walisema penzi kikohozi, mapenzi cheo kilichowashinda wasomi.
Ndio. Ndio.
Yaani kuna namna fulani hivi ya mapenzi bahari.
Wanakwambia mahaba kama ni mzigo basi mimi ya kwangu nitue.
Ndio. Hayo ndio mapenzi, na sisi Waswahili tunayadadavua. Penzi shata shata kawaida, na utamu wa penzi liende kidogo lirudi liumbe yumbe. Bwana wameachana manabii, sisi nani kuachana? Lakini mimi sizungumzii kama wale kweli wameachana, si kiurahisi huo, yani si kirahisi hiyo kama chafya tu hapo dakika mbili hiyo wameachana.
Bwana we. Wameachana.
Tungeona tashtiti. We ushamsikia mama kaongea lolote au Zuhura mwenyewe kaongea lolote?
Mimi bwana kwanza kilichoongeleka ndo hiyo.
Hiyo barua aliyoandika.
Hiyo nukuu aliwanukushi.
Mimi naweza nikasema labda imehakiwa. Wewe una ushahidi gani?
Amehaki vipi wakati alikuwa kaposti katika story na story kaposti nyingi tu za kwanza, yani katika mfululizo umenyoka.
Inawezekana, teknolojia inawezekana ndugu yangu.
Basi mimi bwana MC Dula pia sina la ziada. Hapa niseme tu chonde bin chonde, chonde chonde binti Zuhura.
Ndio. Ndio.
Kama ulikuwa Othman Sudi, kama ulikuwa kweli umeamua kufanya hivyo, mimi niseme tu kwamba ndoa ipo kwa watu strong, ndoa ipo kwa watu wenye uimara.
Osman Sudi. Ndio. Ndio.
Basi wewe baki katika ndoa yako, hebu tulia, kwa sababu Diamond anasema lolote kama kamwacha ama vipi, au sio bwana?
Ndio, ndio, ndio.
Na kisema kweli walimuita majina mengi, king'ang'a nini, kang'ang'ania. Kwa kweli amejitahidi sana katika kung'ang'ania.
Ndio, ndio, ndio.
Basi mimi namwambia basi aendelee kung'ang'ania katika penzi hilo.
Katika mapenzi yako we, unajua kuna wengine anaitwa mtumwa, mwingine anaitwa jina lolote unajua ninachokipenda mimi wewe huwezi kukiamini, kwa sababu mtu anakiamini kile anachokipenda. Unajua mapenzi ni bahari. Unajua kila mtu ana mtu wake. Mwingine unapoona anapigwa yule, lakini katika yule mpenzi wake anayempiga kuna kitu Ana kitu chake kile ambacho japo anampiga anateseka, wewe unaona kabisa.
Lakini kuna vitu vyake anavipenda.
Kwa sababu ukitaka kujua mapenzi sio kitu au mapenzi ni upuuzi, mwanao umemlea mwenyewe, umemsomesha, umempa elimu kubwa, unamwambia mwanangu huyo hakufai, achana naye anakutesa. Lakini baadaye anakutana naye yule mtu anakuja kumwambia bwana, baba kaniambia niachane naye.
Do.
Umeona ile jambo hilo? Kwa hiyo si rahisi kama unavyochukulia wewe katika mapenzi. Mapenzi bwana ni issue kubwa sana.
Basi kwa kusema hayo mimi niseme kwamba tumefikia hatamu ya Zuchu na Diamond, tunawaachia wenyewe, lakini kikubwa sio kwamba tunapenda watu waachane, sio kwamba tunapenda shadadia sana, ila kama Zuhura anaona kuna shida ipo, unajua hata dini inaruhusu bwana, ukiona kuna matatizo basi unajiengua pembeni ubaki salama, au sio bwana?
Ndio. Ndio. La, katika swala la mapenzi halina ushauri.
Halina ushauri. Sisi tunawaachia wao na tunawaachia Waswahili wenzetu katika hili ambalo tumelizungumza hapa. We unaamini kweli wameachana hawa ama hawajaachana? Tuwekee comment yako hapo chini, lakini mi nasema wameachana. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni AfroMedia. Usisahau kutufollow katika mitandao yetu pia ya kijamii, Facebook, Instagram, Threads pamoja na X. Bye bye.